Nataka kutoa mwongozo kukaa karibu na Mungu. Kuna faida kuu nne za kukaa na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu unapata vitu vingi, lakini kuna faida kama nne nataka kuzielezea. Unamkaribisha Mungu kuwa jirani na wewe. Mungu akiwa jirani na wewe, vitu vingi vinakuwa viko vizuri, na kila unalofanya Mungu anakuwa anakutazama. Kwa ipo faida kuwa karibu na Mungu. Kwanza anakuwa ni mlinzi kwako. Mungu anakulinda, anakuepusha na mabalaa, anakuepusha na aina yote ya magonjwa, maana yuko karibu na wewe, kwa anakulinda muda wote, saa yote, dakika zote. Kwa kuna faida kuwa karibu na Mungu. Jisogeze kwake, tulizana kwa Mungu, utaneemeka, utapata faida. Faida ya pili, mambo yako yaliyokufa yanakuwa hai. Yapo mambo ulikuwa unayafanya yamefifia, nguvu yake Mungu moyoni mwako ilikuwa imekufa. Yapo mambo ulikuwa unatamani uyafanye yamefifia. Ukiwa karibu na Mungu yatafufuka, yatakuwa hai. Hata kama ulididimia kiuchumi, ukiwasogeza kwa Mungu, Mungu atakunyanyua, utakuwa vizuri. Hata kama ulikuwa na namna yote tofauti, Mungu atakunyanyua ukiwa karibu naye. Faida ipo, atafanya mambo yako yafufuke yote, mambo yako yawe hai, uanze upya na uweze kupata faida pia. Ni rahisi kumkumbusha mambo yako. Karibu na Mungu ni rahisi kumkumbusha jambo ulilo nalo, kwa sababu kwa jirani naye unamkumbusha, ukishamkumbusha tu Mungu basi unakuta anafanya. Mungu anafanya, ukimkumbusha tu anafanya. Kwa kuwa jirani na Mungu anafanya mambo, ukimkumbusha tu ni rahisi. Ukiwa mbali naye huwezi kumkumbusha, maana hutajua shida nini, hutajua sababu iko wapi, kwa sababu hujamkumbusha chochote. Lakini kwa jirani naye ni rahisi kumkumbusha, nakumbusha Mungu hajanyamaza, anafanya wakati wote. Lakini maadui zako wanafedheheshwa, maadui wanafedheheshwa. Kwa karibu na Mungu, maadui wanakuwa mbali, Ibilisi anakuwa mbali nao, sababu kila kigusa nakuta nakutana na moto wake Mungu mwenyewe. Kwa wale maadui ni nia mbaya, wanakufa. Maadui walikuwa mabaya, wanakaa mbali na wewe. Maadui wanajitenga. Kwa nini? Mungu yuko karibu nawe. Mungu anakuwezesha, Mungu anakufanyia wepesi, Mungu anakufungulia milango. Na katika yote sasa, nakushauri kuwa jirani na Mungu. Kila jambo mshirikishe Mungu wako. Mungu atasikia anasema nini. Mwambie Mungu, ninahitaji nawe, sogea karibu nami, sogea Mungu ili uweze kunisaidia. Kwa msaada zaidi soma katika ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini ufuate na mstari wa 8 ukafika mpaka 37. Utaona ukaribu wa Mungu, wewe na Mungu ukoje, utaona faida zake. Hutapungukiwa, hutafedheheshwa, hutakuwa na mawaa. Mungu atafungua milango. Hata wengine watakushangaa, hawatajua ni kwa nini, lakini siri unayo wewe. Mungu amekaja na wewe, Mungu amefanya. Kwa jisogeze na karibu na Mungu, tafuta uwepo wa Mungu, tafuta makusudi ya Mungu ili ufanikiwe. Hakika Mungu atafanya. Na Mungu akubariki sana.